Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeitaka serikali kutatua haraka mgogoro wa makusanyo ya mapato uliopo kati ya wakala wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka DART na mtoa huduma wa mabasi hayo UDART ambao utazorotesha utoaji huduma. Wanamgambo wenye silaha wameua zaidi ya watu 35 na kujeruhi wengine kadhaa katika shambulio lililotokea usiku katika vijiji vya Ituri mashariki mwa Kongo. Na katika michezo, mtazamaji, timu ya Simba ya Dar es Salaam imerejea katika kilele cha ligi ya soka Tanzania bara baada ya kuitandika bila huruma timu ya Mafande wa Tanzania Prisons ndani ya dimba la KMC Complex. Habari ya usiku mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Ninayekualika ni mimi Emmanuel Mwakapo, nataka kusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Katika upande wa lugha alama ni Tito Makombe, karibu. Na huu ni mwanzo wa mwanzo tu, karibu tuanze na habari za kitaifa. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeitaka serikali kutatua haraka mgogoro wa makusanyo ya mapato kati ya msimamizi wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka DART na wasafirishaji wa mabasi hayo UDART ambao unazorotesha utoaji huduma za mabasi hayo.
Hayo yamejiri bungeni jijini Dodoma wakati kamati ya kudumu ya bunge ya tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ikiwasilisha taarifa yake.
Mwenyekiti, hapa kuna wakala ambaye ni DART, lakini kuna mtoa huduma ambaye ni UDART. Hawa watu waliingia mkataba wa pamoja namna ya kutoa namna ya UDART kumlipa DART kwenye access fee ya barabara ambao wanaitumia kutoa huduma ya mabasi. Kinachoshangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na makubaliano ya kimkataba, pamoja na sisi kama bunge kupitisha bajeti iliyoletwa na wizara hapa ndani kwamba UDART watamlipa DART na fedha ile ni sehemu ya bajeti ya wizara iliyoletwa. Leo hii tunaingia kwenye mgogoro ambao hauna sababu kwa taasisi mbili za serikali.
Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba serikali itatue mgogoro huo haraka ili kuwezesha DART kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya bunge ya elimu, utamaduni na michezo imewasilisha taarifa ya kamati kuhusu shughuli za kamati kwa kipindi cha mwaka 2024.
Uchambuzi wa taarifa za serikali umeonyesha kuwa Bunge lilipitisha maazimio 11 kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo maazimio 8 utekelezaji wake unaridhisha na unaendelea. Maazimio matatu utekelezaji wake sio wa kuridhisha. Maazimio hayo ni pamoja na upungufu wa walimu nchini, uchakavu wa miundombinu na upungufu wa wahadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma, ujenzi wa vyuo vya ufundi usioendana na mahitaji ya wakufunzi na vitendea kazi.
Nao mawaziri wakapata nafasi ya kuchangia hoja zilizowasilishwa bungeni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika miundombinu ya michezo kama ilivyoelezwa na kamati. Nasi hatuna budi kumshukuru sana kwa fedha nyingi ambayo ametoa kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vipya, lakini pia kwa ajili ya ukarabati wa kiwanja cha Benjamin Mkapa. Nipende kuwatoa wasiwasi waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba ujenzi wa uwanja wa Arusha ambao mpaka sasa mkandarasi amekishapewa malipo ya awali ya shilingi bilioni 92.7 yanaendelea vizuri, ndiyo yamefikia asilimia 25, lakini tunataka tuwahakikishie kwamba mpaka itakapofika Disemba mwaka huu majukwaa yote yatakuwa tayari yamekamilika, na kufikia Juni mwaka 2026 ujenzi wote utakuwa umekamilika.
Sahihi kuwaelekeza wakuu wa mikoa, kuwaelekeza wakuu wa wilaya hapa, kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri, sasa kuwapangia wabunge hawa miradi yote ambayo haijazinduliwa waende wakaizindue mara moja katika majimbo yetu yote 215.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameagiza mikoa yote ambayo haijajiunga na mfumo wa serikali mtandao kufanya hivyo kabla ya kufikia Juni 30 ya mwaka huu. Makamu wa Rais Dr. Mpango ametoa agizo hilo akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufungua mkutano wa tano wa mwaka wa serikali mtandao unaofanyika jijini Arusha.
Makamu wa Rais Dr. Mpango ameeleza kwamba suala la kujiunga na mfumo wa serikali mtandao kwa mifumo ya taasisi za umma kusomana halina mjadala kwa kuwa ni agizo la mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali, kwa lugha ambayo tumeizoea sasa ni mifumo kusomana.
Jambo hili ni muhimu ili kurahisisha utendaji kazi katika taasisi na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amezielekeza taasisi za umma kupunguza gharama kwa kuingia katika matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA.
Mamlaka ya Serikali Mtandao, yani EGA, ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa kupitia sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na kupewa jukumu la kuratibu, kukuza na kuendeleza jitihada za serikali mtandao.
Serikali tunapokusanya mapato kupitia mifumo mnayoitengeneza, mapato yanakuwa salama zaidi, yanakusanywa kwa wakati, yanaondoa mianya ya rushwa, na mwisho wa siku malengo yaliyokusudiwa ya kuhudumia wananchi yanatimia kwa wakati. Na ndio maana tulikuwa na kikao na ndugu.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Mhandisi Benedict Ndomba ameeleza tayari wameunda mfumo mkuu wa ubadilishanaji taarifa, yani Government Enterprises Service Bus, unaowezesha taasisi za umma kusomana.
Ni fursa pekee hii. Na kwa upande wetu sisi wa Zanzibar na kwa upande wa e-government bado tuna udhaifu katika masuala ya miundombinu, kwa sababu masuala ya kitehama yanataka miundombinu imara ya kuhakikisha kwamba connectivity na masuala ya kuhifadhi zile data yote yako vizuri sana.
Wakuu wa taasisi za umma, idara za serikali na vitengo vya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA zaidi ya 1500 wanashiriki katika kikao kazi hicho cha siku tatu cha serikali mtandao. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema kuwa pamoja na dunia kuweka mkazo ikiwa ni pamoja na rasilimali fedha kwa uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati jadidifu kama vile jua, maji na upepo, nchi za Afrika zinapaswa kutumia vyanzo ilivyo navyo kama vile makaa ya mawe ili kuweza kuwa na umeme wa kutosha. Dr. Biteko amesema hayo jijini New Delhi, India, wakati akishiriki katika mjadala wa mawaziri wa sekta ya nishati kutoka India, Qatar, Uingereza na Tanzania wenye mada ya mpango mpya wa dunia wa biashara ya nishati, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa wiki ya nishati India. Dr. Biteko ametolea mfano kuwa Tanzania ina madini ya makaa ya mawe ya kutosha pamoja na urani ambayo yanafaa kuzalisha umeme, ingawa kumekuwa na changamoto ya kupata ufadhili wa kuiendeleza kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa vile yanatajwa kusababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira, na kuongeza kuwa makaa ya mawe yanaweza kutumika kuzalisha umeme kwa kutumia teknolojia ya kisasa yenye kuondoa sumu ya carbon. Amesema kuwa takribani watu milioni 600 barani Afrika hawajafikiwa na huduma ya umeme, hivyo kwa kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali ikiwemo makaa ya mawe itawezesha lengo la kufikisha umeme kwa watu wote hao kwa haraka. Waziri huyo wa nishati amewaambia washiriki wa mjadala huo kuwa lengo la mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika nchini Tanzania hivi karibuni ni kufikisha nishati ya umeme kwa watu milioni 300 barani Afrika ifikapo mwaka 2030, na kusisitiza kuwa pia Afrika inahitaji fedha na miundombinu ya kusafirisha umeme pamoja na vyanzo mseto vya uzalishaji umeme ili kufikia lengo la kuwapatia umeme wananchi wake kwa 100%. Waziri anayeshughulikia masuala ya nishati kutoka Uingereza, Mheshimiwa Eddie Miliband, ameipongeza Tanzania kwa mafanikio yake katika uzalishaji na usambazaji wa umeme kwa wananchi na hasa miradi ya umeme kwenda katika nchi jirani. Naam, askari watatu kati ya 13 wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato wilayani Biharamulo mkoani Kagera wamefukuzwa kazi baada ya kugundulika kupokea rushwa ya zaidi ya shilingi milioni 500 kutoka kwa wafugaji wa ng'ombe wilayani humo ili kuwaruhusu kuchungia mifugo yao ndani ya hifadhi hiyo, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Akizungumza na waandishi wa habari Februari 11 mwaka huu katika ukumbi mdogo wa ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera, Bwana Mkalimoto amesema kuwa uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa askari 13 wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato walipatikana na hatia na askari watatu walifukuzwa kazi, wanne wameshushwa vyeo huku wengine 6 wakipunguzwa mshahara kwa asilimia 15.
Watumishi watatu, askari watatu wamefukuzwa kazi. Askari wanne Wameshushwa vyeo na askari 6 wamepunguzwa mishahara kwa asilimia 15 kwa kipindi cha miaka 3. Tunatoa wito kwa askari katika eneo hilo waendelee kuzuia vitendo, kutokujihusisha na vitendo vya rushwa na kuruhusu, waendelee waache kuruhusu mifugo kufugiwa kwenye hifadhi ya Burigi na pia waache kuchukua vitendo vya rushwa. Na tunatoa shukrani na pongezi pia kwa TANAPA kwa hatua walizochukua dhidi ya askari wao. Wameonyesha jinsi gani ambao ni wepesi wa kuchukua hatua ili iwe fundisho kwa askari wengine kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Mkalimoto ameendelea kusema kuwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera itaendelea kuzuia rushwa katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu kwa wananchi ambao wameanza kupita kuonesha nia za kugombea kabla ya muda wa uchaguzi kuanza.
Na mpaka sasa hivi tunajua kampeni bado hazianza ndani ya vyama, lakini pia hata kiserikali. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapita pita katika maeneo mbalimbali kuonyesha nia na kufanya vitendo vya rushwa kinyume na taratibu, kinyume na sheria za uchaguzi, kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya taarifa za kiintelijensia na taarifa za wazi ili kubaini harakati za watu wote wanaojipitisha pitisha kinyume na taratibu kuanza kufanya kampeni kabla ya muda na kufanya vitendo vya rushwa. Lengo ni kukusanya taarifa za kina, kuzifanyia uchambuzi na kuchukua hatua stahiki. Kwa wale ambao tutapata ushahidi wa kutosha, tutawafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria.
TAKUKURU mkoa wa Kagera imesema kuwa wamepokea malalamiko 108. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 55 hayahusu vitendo vya rushwa, hivyo walalamikaji walielimishwa na kupewa ushauri juu ya malalamiko hayo. Pia malalamiko 53 yalihusu rushwa na kufunguliwa majalada ya uchunguzi. Kutoka ofisi za TAKUKURU zilizopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Wananchi ambao wengi wao ni wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Masisiwe katika kijiji cha Masisiwe wilayani Kilolo wamelalamikia tabia iliyojengeka miongoni mwa baadhi ya watoto wao kuacha masomo na kukimbilia mijini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi za ndani na hivyo kuiomba serikali kuingilia kati.
Safari ya kuyaanza maisha na kupata mafanikio makubwa katika umri mdogo ni miongoni mwa sababu zinazowashawishi watoto wengi kukimbilia mijini. Wengi wao wanakatiza masomo na kuziacha familia zao katika lindi la upweke na mawazo yasiyo na ukomo.
Yaani kwa wazazi wenzangu, kwa kweli hata mimi huwa sipendelei watoto wanavyokuwa wanatutoka mashuleni kwa kutoroka na kwenda mijini.
Ni kweli hiyo tabia ipo, lakini mara nyingi serikali kama serikali ya kijiji inajitahidi kurekebisha hili swala siku by siku.
Mila potofu katika jamii inatajwa kama kichocheo kikubwa cha tabia hiyo.
Tujitahidi kuelimishana watoto wakasome, sio kwamba kwa sababu mimi mzazi sikusoma na mtoto asisome. Unakuta mzazi anakwambia sisi kwetu toka tulivyomaliza shule hakuna aliyeweza kwenda shule.
Yoazi Mduma ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Masisiwe amesema kwa sasa serikali ya awamu ya sita imeboresha huduma nyingi za kijamii, hali ambayo watoto wengi wameanza kuvutiwa kubaki vijijini.
Ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba sana kwa sababu ya hali duni ya kiuchumi. Sasa kupitia hali vile jinsi maendeleo yanapoendelea kuwepo, kwa mfano umeme unakuja, mawasiliano kwa njia ya simu, mtandao umeletwa. Kwa hiyo na wenyewe wanakuta zile huduma walizokuwa nakimbilia mjini, hata kijijini wakiwepo zinapatikana.
Je, zipo juhudi zozote za serikali katika ngazi ya kijiji?
Serikali yetu ina mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule kuanzia shule za awali na msingi, lakini pia inajitahidi kuhakikisha hata kwa kudhibiti utoro kwenye maeneo ya shule za sekondari. Kwa hivi jitihada hizo zipo na zinaendelea.
Hali hii imekuwa ikikatisha tamaa kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo inashuhudiwa hapa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masisiwe Edmund Mtubatwa.
Tunavunjika moyo kwa sababu tunatengeneza watu ambao mwisho wa siku wanaenda wanaishia njiani. Na ikumbuke kwamba maisha ya binadamu ni cycle. Kwa maana kwamba mimi leo ni mwalimu naelekea miaka 45 sasa. Kesho natakiwa nilitae.
Nikishakuwa nimestaafu nategemea kwamba apatikane mwalimu mwingine wa kufundisha hata familia yangu. Sasa wanapokuwa wanafika mahali wanaishia njiani, tunakosa wataalamu wa kutosha hapo baadaye ambao wanaweza wakafika mahali wakaisaidia nchi hii.
Shule ya msingi Masisiwe ni miongoni mwa shule kongwe nchini na ina jumla ya wanafunzi wapatao 318, walimu 7 na miongoni mwao mwalimu mmoja tu ndio wa kike. Clement Sanga, Channel 10, Kilolo, Iringa.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na maaskofu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT wamekutana jijini Dar es Salaam kwa mkutano wa siku mbili, lengo likiwa ni kujadili kwa kina juu ya taasisi zinazomilikiwa na makanisa hayo kwenye sekta ya afya na elimu kupitia Tume ya Huduma za Kijamii za Kikristo CSSC kuhakikisha zinakuwa endelevu na kutoa huduma bora zaidi hata kama wafadhili wakisimamisha misaada yao.
Akifungua mkutano huo kwenye moja ya kumbi za TEC, mkutano ambao mmoja wa wafadhili wake wakuu ni benki ya NMB, mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Kijamii ya Kikristu Askofu Dr. Frederick Shoo amesema kanisa limekuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya elimu na afya hapa nchini kupitia taasisi wanazomiliki, ingawa wanakumbwa na changamoto nyingi zikiwamo za kisheria, sera na utamaduni.
Kutoa elimu bora, kutoa afya bora kwa kila mtu bila ubaguzi. Ubaguzi wa dini, jinsi au hata kabila. Kama kanisa tuko tayari na tuendelee kuwa tayari kufanya hivyo.
Tuko chini ya Mwenyezi Mungu na tumetumwa kuyasimamia ya Mungu. La kwanza ni kupiga vita dhambi, kupambana na dhambi. Ipo na sisi ni wadhambi, kwa hiyo tukupambana na dhambi.
Kwa upande wao, benki ya NMB imesema imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na taasisi za kidini ikiwamo sekta ya elimu na afya, lengo likiwa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu na afya bora kwa haraka na kwa ustawi wa taifa.
Kwa upande wa taasisi za elimu na makanisa, benki ya NMB tuna mfumo tunaouita Flex Malipo. Mfumo huu unarahisisha sana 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 ufuatiliaji wa malipo, lakini ni rahisi kuutumia na makanisa na mashule mengi ambayo yameutumia.
Askofu Dr. Shoo amesema vitendo vya baadhi ya wafadhili wakubwa kusimamisha misaada waliokuwa wanatoa kwenye sekta mbalimbali duniani ikiwamo Tanzania, hasa kwenye sekta ya elimu na afya, liwe funzo kubwa katika kuhakikisha wanapanga mikakati ambayo itafanya sekta hizo kuwa endelevu hata kama hakuna wafadhili. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele mkoani Mtwara kwa kushirikiana na bodi ya korosho nchini imejipanga kuendelea kufanya utafiti wa mbegu bora za korosho ili kuwasaidia wakulima kutumia pesa kidogo katika uzalishaji wa zao hilo.
Mikakati hiyo imeelezwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Dr. Thomas Bwana katika ufunguzi wa mafunzo kwa maafisa ugani 928 kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara. Mafunzo hayo ambayo yamefanyika wilayani Tandahimba yameandaliwa na TARI kwa kushirikiana na bodi ya korosho nchini ikiwa na lengo la kwenda kuwasaidia wakulima kuwa na kilimo chenye tija.
Lengo letu ni kuhakikisha wakulima wetu wanapata mazao mengi kwa resources kidogo. Kwa mfano, hizi siku za karibuni tumeweza kuja na baadhi ya mbegu ambazo ni nzuri, na nakumbuka katika mafunzo haya pia tutaweka kuna Tariko 1 na Tariko 2, na hizi zinakuwa na ukinzani dhidi ya ugonjwa wa blight ambazo kwa ujumla zimechochea kwa kiasi kikubwa ongezeko la uzalishaji wa korosho. Kwa hiyo ndio hiyo inayosema kwamba tunataka wewe uzalishe mazao mengi lakini kwa gharama kidogo.
Mkashirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mnawafikia wakulima wote na kuwapa mafunzo ya kazi zao zile za uzalishaji ili waweze kuzalisha kwa tija.
Hivi sasa tunavyoongelea mabadiliko ya tabia nchi, kunakuja wadudu ambao hatujawahi kuwaona kutoka maeneo mengine ya dunia hii, lakini pia wataalamu wetu kupitia research wamegundua namna gani ya kuwadhibiti. Kwa hiyo una sababu kubwa ya kunyanyuka na kuja kuhudhuria mafunzo haya.
Aidha, baadhi ya maafisa ugani hao waliopatiwa mafunzo wanaeleza namna atakavyofanikisha malengo hayo.
Kupitia programu hii na mafunzo ya leo yametuwezesha sisi kama maafisa kilimo kwenda basi kuitoa elimu hii kwa wakulima ili waweze kufanya kilimo kilicho bora kwa kuongeza tija katika uzalishaji wao.
Maelekezo ambayo tumepewa na bodi na mafunzo ambayo TARI wametupatia, tunaenda kuwapa na wao tunawafanyia nao kazi ili kupata ongezeko la korosho.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adamalima, Channel 10.
Serikali imewahimiza wanawake na wasichana kushiriki katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili mazingira wezeshi ambayo inaweka yaweze kutumika kikamilifu kwa faida ya jamii na uchumi wa nchi.
Wito huo umetolewa hapa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Bwana Ridhiwani Kikwete, wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake na Wasichana katika Sayansi.
Kutokana na ushiriki wake mdogo, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia elimu, Dr. Charles Mahera akamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wasichana kusoma sayansi, huku Profesa Julie Makani kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili akiwahamasisha wanawake na wasichana kuwa wanasayansi.
Karibuni amejenga shule katika mikoa yetu yote 26 za wasichana kidato cha kwanza mpaka cha sita, na kuhakikisha kwamba watakaosoma kidato cha kwanza na cha sita katika combination zile tahasusi ambazo zitakuwepo zipo za science. Kwa hiyo na yeye ana mchango mkubwa katika kuhamasisha wasichana na wanawake katika kusoma masomo haya ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo.
Unataka kutafuta suluhisho la changamoto la jamii. Kama kwangu mimi ilikuwa ni afya. Mimi nina ndugu zangu ambao walizaliwa watano, watatu walikuwa na sickle cell na wote watatu walifariki. Kwa hiyo mtu unajiuliza ni nani ambaye anastahili kutatua matatizo ili watu wasiendelee kufariki. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kwa nini unataka kuingia kwenye sayansi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Na asante mtazamaji wa Channel 10 Habari kwa kuendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10 kilicho bora, na taarifa hiyo inahitimisha katika upande wa habari za kitaifa. Na sasa karibu tupate utondoti wa habari za kimataifa. Tunaambiwa wanamgambo wenye silaha wamewaua zaidi ya watu 35 na kuwajeruhi wengine kadhaa katika shambulio lililotokea usiku wa Jumatatu katika baadhi ya vijiji vya jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa kundi la Jaiba katika vijiji vya Jugu, Jean Vianney, amesema wanamgambo wa Codeco walitekeleza shambulizi hilo ambalo lilianza majira ya saa 2 usiku wakiwaua wakazi kwa kuwapiga risasi na kuziteketeza nyumba zao kwa moto. Aidha, aliongeza kwamba wapo watu waliojeruhiwa vibaya, wengi wamepoteza maisha kutokana na kuungua na moto ndani ya nyumba zao. Kwa upande mwingine, kiongozi wa asasi za kiraia katika eneo hilo Joseph Suba amesema miili 49 ilipatikana hadi kufikia asubuhi ya leo Jumanne, katika wakati ambao bado juhudi za kutafuta waathirika zaidi zikiendelea kuchukuliwa. Wengi wa waathirika katika mkasa huo, kwa mujibu wa kiongozi wa Jaiba, ni pamoja na watu wa jamii ya Hema, huku akiongeza kwamba mashambulizi hayo yamefanyika wakati ambapo wanajeshi wa Kongo pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakiwa umbali wa takriban kilomita 3 tu, hivyo hawakupata msaada wa haraka. Na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameapa leo kwamba kanda hiyo ya mataifa wanachama 27 itajibu uamuzi wa Marekani wa kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za chuma na alumini. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi yake mjini Brussels, Von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya utachukua hatua nzito za kujibu mapigo, akiahidi kwamba kanda hiyo italinda maslahi yake ya kiuchumi dhidi ya kile amekitaja kuwa ushuru usio na msingi.
Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza jana Jumatatu ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na alumini kutoka mataifa ya kigeni ili kuyalinda makampuni ya ndani dhidi ya ushindani kutoka nje. Hata hivyo, hatua kama hizo wakati wa utawala wake wa awamu ya kwanza ziliteteresha mahusiano ya Washington na washirika wake na kupandisha bei ya bidhaa za chuma. Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha katika upande wa habari za kimataifa. Usipate tabu. Taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata hivi sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube huko nako tupo, andika Channel 10. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, katika upande wa lugha alama ni Tito Makombe. Baki na sisi. Naam, tunasema asante kwa kuchagua Channel 10 kilicho bora. Na sasa ni habari za biashara na uchumi, na moja kwa moja karibu tujiunge na mtangazaji Salma Shaban.
Karibu sasa mtazamaji katika habari za biashara na uchumi zinazoletwa kwako nami Salma Shabani, na tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo ametoa miezi mitatu kwa mchakato wa kupata nembo bora ya chapa rajimu ya bidhaa za huduma za Tanzania, Made in Tanzania, ili kufanikisha kuzitangaza bidhaa za Tanzania ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi na Dorcas Raimos.
Dr. Jafo ametoa maelekezo hayo katika hafla ya kutangaza bunifu zilizoshinda kwenye mchakato wa rajamu ya bidhaa na huduma za Tanzania, ambapo kati ya bunifu 88 zilizowasilishwa na wasanifu michoro, tatu kati ya hizo zimechaguliwa kuwa bora, hivyo mchakato unaendelea kuipata iliyo bora zaidi.
Imani yetu kubwa sasa baada ya tukio hili la leo ni kwamba timu ya wataalamu itaenda kufanya maboresho makubwa katika hizi bunifu tatu, na mwisho wa siku ni kwamba kuhakikisha tunapata bunifu moja itayokuwa inaitangaza nchi yetu katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita, hakika atafarijika sana kuona sasa nchi yetu kwa mara ya kwanza inaenda kujitangaza kwa bidhaa zenye nembo maalum Made in Tanzania. Hongereni sana sana kwa hii kazi kubwa.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Latifa Hamis, ameitaja hatua hiyo kuwa ya mapinduzi katika sekta ya biashara na uzalishaji, hususan katika bidhaa na huduma zinazozalishwa na kutengenezwa hapa nchini.
Tumepata bunifu tatu bora leo, ambapo utawapa mkono wa pongezi na kuwatambua baada ya tukio la leo. Bunifu hizo zitapitia taratibu nyingine za kitaalamu ili mojawapo inayoongoza itatangazwa kutumika kama rajamu ya bidhaa za Tanzania ambayo ni national brand, national mark ya bidhaa za Tanzania, na tutaendeleza sasa kampeni kubwa ya uzinduzi wa kitaifa wa Made in Tanzania.
Leo ni hatua ya kuweza kupata logo ambayo itakuwa inatumika, sababu kama sisi tunatengeneza magari, ina maana hii nembo itakayopita katika hizi tatu, maanake tutakuja tutaanza kuitumia.
Leo imekuwa ni siku ya historia kwa taifa letu kwa kuona leo tumepata nembo au tuko katika mchakato wa kupata nembo ambayo itatumika kwenye bidhaa zetu zote zitakazokuwa zinapelekwa nje ya nchi.
Kupitia nembo hiyo ya rajamu ya bidhaa na huduma za Tanzania inayotarajiwa kupatikana, bidhaa na huduma za Tanzania zitapata fursa madhubuti ya kutambulika zaidi kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi na kutambulika kimataifa. Dorcas Ramos, Channel 10.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, amewataka wafanyabiashara na wawekezaji wa kisekta wanaokwenda kuwekeza nchini Italia kufuata masharti na vigezo vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuwa na utambulisho rasmi kutoka jumuiya ya biashara kutoka nchi husika ili kuondoa usumbufu na vikwazo vya biashara vinavyoweza kuepukika. Nelson Munema anaarifu zaidi.
Waziri Kombo ameyasema hayo katika kongamano la 4 la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Italy lenye lengo la kuongeza kiwango cha biashara kati ya nchi hizo, kwani takwimu za mwaka 2023-2024 zinaonyesha biashara kati ya nchi hizo mbili ilikuwa ina thamani ya dola za Marekani milioni 200, ambapo Tanzania imewekeza kwa asilimia 25 na Italy imewekeza Tanzania kwa asilimia 75.
Kwa hiyo Mtanzania anahitajika yafuatayo, na hilo wametuandikia juzi barua. Kwanza, aoneshe ushahidi wa biashara yake, awe na account yake, sio ya kuazimana na kupeana bank statement, awe na account yake ya biashara yake ambayo inaonesha transaction.
Lengo la makongamano kama haya ni kujaribu kusema kuna fursa gani zaidi kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuuza zaidi Italy, lakini pia kuna fursa gani ya kuongeza ubia kati ya wawekezaji wa Tanzania na wawekezaji wa Italy.
Naye balozi wa Italy hapa nchini Giuseppe Coppola amesema lengo la kuwakutanisha wafanyabiashara 300 wa Tanzania na wawekezaji 30 kutoka Italy ni kuwekeza ushirikiano wa pamoja kwenye biashara.
We are focusing on three main macro areas, but with a lot of subsectors. So agritech, of course, agriculture, and blue economy. And Italy has a huge experience in this sector. And I think that on the other side, Tanzania has a huge potential in this sector in terms of agricultural production, horticultural production.
Uwezeshwaji wa Tanzania kupata visa ambao wana uwezo wa kuweza kwenda kuwekeza pia Italy au kutafuta masoko Italy unakuwa ni mgumu sana kwa sababu ya Schengen visa. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto kubwa sana ya Watanzania wafanyabiashara kuweza kwenda kule na kujinufaisha na fursa ambazo zipo za kibiashara nchini Italy.
Mazao ya kilimo pamoja na bidhaa za ngozi ni miongoni mwa bidhaa kutoka hapa Tanzania ambazo zinauzika sana nchini Italy. Kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amesema dhamira kubwa ya serikali ni kuhakikisha kuna kuwepo na mageuzi makubwa ya kidijitali katika miamala ya fedha nchini, ikiwa yakienda sambamba na kupunguza makato ya miamala hiyo ili kupunguzia gharama wananchi. Mwanahabari wetu Samson Makala na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kuzindua huduma mpya ya utumiaji wa miamala ya kidigitali kutoka benki ya Selcom kupitia huduma mpya ya Selcom Pesa, ambapo amesema huduma za kidigitali zitafikia kwa urahisi kutokana na gharama ndogo za makato ambayo yamekuwa kilio kikubwa kwa wananchi, na mkakati huu ni moja ya dhamira ya serikali ya kuwanufaisha wananchi.
Kwa uzinduzi huu wa Selcom Pesa ambayo imeunganishwa pia na mfumo wetu wa TIPS unadhihirisha kuwa sekta binafsi inaendelea kuchangamkia fursa adhimu zilizowekwa na mifumo yetu iliyoundwa na serikali kupitia Benki Kuu au wataalamu wengine, na hivyo kuhakikisha wanafikisha huduma hizo kwa walaji wa mwisho kwa gharama nafuu zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Julius Ruwaichi amesema uzinduzi huo wa Selcom Pesa utawezesha wateja wake katika matumizi ya kifedha kwa kuhamisha miamala kwa kutoa pesa kidogo katika kuokoa kipato cha mwananchi.
Kwa shilingi 500 tu jelo unafanya miamala mitano, yaani shilingi 500 moja unafanya miamala mitano bila makato yoyote.
Mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Leonard Mususa amesema katika kutatua changamoto za wananchi hususan katika kipindi cha upatikanaji wa mikopo, benki hiyo imeweka mikakati bora ya ukopeshaji ili kuepuka mikopo inayoumiza kama ya kukausha damu.
Tunataka tuwatoe watu kwenye kausha damu waweze kupata mikopo nafuu ya muda mfupi. Kuna uhitaji mkubwa wa hii mikopo ya muda mfupi, maana mara nyingi unaweza kuwa nani, lakini kwa muda mfupi, labda wiki mbili ngapi, unahitaji pesa, lakini sasa inakuja kwa kukausha damu, hiyo sio sahihi. Sisi tunataka kurekebisha hiyo na
Saidi Makala, Channel 10.
Na sasa mtazamaji, tuangalie viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Mwisho wa habari za biashara na uchumi, na niwarudishe kwake sasa Emmanuel Mwakapotela kuendelea na taarifa ya habari.
Biashara na uchumi.
Muda mfupi ujao atakuja hapa mwanamichezo Saidi Makala akiwa na kadi ya njano. Atacheza kwa umakini zaidi ili asije akapata kadi nyekundu katika upande wa habari za michezo na burudani. Endelea kuwa nasi.
Naam, barabara. Karibu sasa tuangazie yale ya kimichezo baada ya kuwa na Emmanuel Mwakapotela katika taarifa yetu ya habari. Karibu sana, jina langu naitwa Saidi Makala, tukujuze yale ya kimichezo nchini Tanzania na hatimaye nitakupeleka katika anga za kimataifa amba nami ili upate yale yaliyojiri. Namna ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea hii leo kwa michezo mitatu duru ya 18, ambapo mapema majira ya saa 10 jioni kwenye nyeji Simba wenyewe wamefanikiwa kuvuna alama zote tatu kwa ushindi wa mabao 3-0 walipocheza na Tanzania Prisons kutoka Mbeya. Kwenye mchezo huo ambao umefanyika kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, umeshuhudiwa kwa mabao ya Simba yakifungwa na Charles Ahoua aliyefunga dakika ya 29. Elie Mpanzu alifunga dakika ya 44 na kufungua kaunti ya mabao, ambapo ni goli lake la kwanza la msimu huu tangu ajiunge na Simba, na goli la tatu likifungwa na Ladack Chasambi dakika ya 45, zote kipindi cha kwanza. Kwa matokeo hayo sasa Simba wanafikisha alama 47 za michezo yake 18 na kurejea kileleni mwa msimamo, wakati Tanzania Prisons wao wakiendelea kusalia kwenye nafasi yao ya 14 na alama zao 17. Mchezo mwingine wa ligi kuu umeshuhudiwa kwa wenyeji Mashujaa FC wakitoshana nguvu na Coastal Union kutoka Tanga kwa suluhu ya kutokufungana, na matokeo hayo ambayo wanafanya wakagawana alama 1-1. Mchezo mwingine unaoendelea muda huu kwenye uwanja wa Kaitaba huko wenyeji Kagera Sugar dhidi ya Tabora United, na matokeo mpaka sasa ilikuwa ni bado suluhu bin suluhu, lakini nikujuze tu kwamba mchezo huo umesimama kwa muda kutokana na hitilafu kidogo ya taa ndani ya uwanja huo huko Kaitaba, Kagera. Tutaendelea kukujuza na kukupa matokeo ya mtanange huo unavyoendelea. Tuendelee na taarifa nyingine ambapo tunaelezwa kuwa uwepo wa wachezaji bora wa kigeni kwenye timu tofauti tofauti sehemu kubwa imekuwa ni chachu na ubora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na ushindani kuongezeka zaidi na ikilinganishwa na miaka ya nyuma iliyopita.
Hayo yameelezwa na aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula, ambapo amesema kwa sasa ligi imekuwa shindani kutokana na uwekezaji wa vilabu vyote kama ilivyo kwa wakongwe Simba na Yanga.
Ukiangalia kwenye uchezaji, timu nyingi ambazo zamani tulikuwa tunaziona ni timu ndogo zimeanza kujenga kujiamini sana na kuweza kucheza na timu tunazosema ni kubwa. Na hili pia linaendelea kupunguza yale mawazo ya watu walikuwa wanasema kwamba timu kubwa zinafifisha nafasi ya vijana wa Kitanzania kuweza kupata nafasi ya kucheza. Ukiangalia mechi za hivi karibuni zimedhihirisha wazi kabisa kwamba hata wazawa wa Tanzania wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wa nje inaongeza hamasa na ubora wa ligi yetu.
Sambamba na hilo, Kajula amesema uwepo wa ligi bora na shindani kunachochea maendeleo ya mpira wa miguu nchini.
Ligi inapokuwa hivi yenye ushindani mkubwa hivi, ndipo unapopata maendeleo makubwa kuliko timu moja iwe imeiacha nyingine mbali sana. Maana yake inaonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya vilabu hivi vinavyoongoza ligi. Kwa naamini tunaenda vizuri kama Tanzania, na CHAN na AFCON italeta mabadiliko tena mengine makubwa zaidi, kwa sababu sasa tutakuwa tuna viwanja vingi vya mazoezi na viwanja vingi vya mechi. Kwa hata hizi program na ushindani huu utaenda kuzalisha vipaji vingine vingi zaidi.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Naam, asante sana Shabani Mpute kwa taarifa hiyo. Na taasisi ya Global Impact Transformation kwa kushirikiana na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeendesha semina maalum kwa wachezaji na viongozi wa timu za wanawake mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kutoa elimu ya namna bora ya kurahisisha kwenye tasnia hiyo ya kimichezo.
Akizungumza kando ya semina hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya Global Impact Transformation Martha Ngambi amesema wameamua kuendesha mafunzo hayo kama sehemu ya ushiriki wao katika kukuza na kuendeleza soka la wanawake kwa kuwajengea uwezo wasichana kuhusu elimu ya unyanyasaji wa kijinsia.
Tumependekeza zaidi na tunatumia zaidi wanaume kuwa wenyewe ndo wawe kwenye mstari pale wa mbele, yani wenyewe ndo wanashika hatamu ya kupinga huo ukatili wa kijinsia. Na ndio maana hata kwenye workshop yetu ya leo kama ulivyoona ni tunaongea na wachezaji ambao ni wa kike, lakini tumehakikisha tumewaleta wanaume ambao tunao makocha na viongozi mbalimbali wa benchi la ufundi.
Semina hiyo imehudhuriwa pia na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa wanawake Tanzania TWFA Somoe Ngitu, ambapo ameeleza umuhimu wa semina hiyo.
Baadhi ya makocha hapa wameweka wazi, wao ndio makocha, wao ndio wamiliki, wao ndio wazazi, wao ndio walezi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi baada ya kuelezea hivyo, tunahitaji tuwaeleze mfumo halisi unaotakiwa. Lazima timu iwe na mmiliki, timu iwe na daktari, timu iwe na meneja, timu iwe na security officer.
Kweli tumepewa dawa kweli, maana ni nzuri kwetu kwa sababu vitu ambavyo tumefundishwa tulikuwa hatuna mwanzo, na tunaamini kuwa hivi vitu ambavyo tumevipata leo vinaenda kututengenezea sisi mwongozo mzuri na mafanikio mazuri katika njia zetu za mafanikio ya soka letu.
Hii inatupa mwamko na hata kuendelea kwamba tusikate tamaa kwa ajili ya kuendeleza soka, lakini japokuwa mpira huu ni mgumu sana katika sababu wawekezaji wengi hawauangalii, wanachoangalia sana ni mpira wa kiume, na hata kama watakuja kuangalia basi wanaangalia kwa ngazi ya juu na sio ya chini.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Na uongozi wa shirikisho la sanaa za maonyesho hapa nchini umeelezea kuwa kwenye mpango wa kutembelea vyama vya maigizo ngazi za mkoa kwa lengo la kutoa nafasi kwa wasanii wachanga kuonyesha vipaji vyao kupitia majukwaa yatakayoandaliwa.
Hayo yameelezwa na Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonesho Daktari Sinsia Henjewele wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo, ambapo amesema programu hiyo itahusisha Tanzania nzima na wameanza kwa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake.
Tumeanza na wilaya ya Kigamboni. Tutaanza mwisho wa mwezi. Kuna kundi linaitwa Sauti za Kale ambalo watafanya maigizo yale. Kwa hiyo tunaanza kufanya kila mwisho wa mwezi, wazoee na watu wao wanatoka wanaenda kule. Tunaona si lazima mtu aende mjini au aende sehemu nyingine, angalau hata ile eneo waweze kupata hizi burudani ambazo zilikuwa zimesahaulika. Kwa hiyo nipende tu kuambia tutaanza na wilaya ya Kigamboni, tutakuja wilaya ya Ilala, lakini kuna Kibaha pia na Pwani tayari na wenyewe kama Pwani Mlamilemi wameshaanza tayari.
Katika hatua nyingine, Daktari Henjewele ametoa wito kwa wasanii na vikundi vya sanaa kujisajili ili waweze kutambulika rasmi.
Vikikaa kisheria tukiwatambua vyama, mashirikisho, BASATA, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, huu mfumo unarahisisha. Ni juzi tu tumeona kulikuwa kuna ugeni mkubwa sana uliotoka nje ya nchi kwa ajili ya haya masuala ya nani hii ya nishati safi, lakini vikundi vilivyokuwa rasmi vilivyorasimishwa vilienda kuperform. Kuna ngoma pale za Kimasai, za Kigogo, wako rasmi, walichukuliwa wakaperform. Kuna maonesho mbalimbali walikuwepo pale watu wa wakina Mpoto, mliwaona Majigambo, wako rasmi. Kwa hiyo nitoe pia na vikundi vingine vijirasimishe.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Naam, asante sana Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie yale ya kimataifa ya kimichezo yaliyoandaliwa na msimulizi wetu.
Kunako michezo kimataifa, tutaangazia mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuendelea juma hili kwa jumla ya michezo 8 ya hatua ya mtoano, ambapo timu 8 zitakazofanya vizuri katika hatua hii zitaungana na timu zingine 8 zilizofuzu moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora. Hii leo kutakuwa na michezo minne, ambapo mapema majira ya saa 2:45 Brest watawakaribisha Paris Saint-Germain katika uwanja wa Stade Roudourou huko Guingamp, Ufaransa. Ikiwa hii ndio mechi pekee katika hatua hii iliyokutanisha timu zinazotoka katika nchi moja. Majira ya saa 5 kamili usiku, Sporting CP ya Ureno itawakaribisha Borussia Dortmund ya Ujerumani katika uwanja wa Jose Alvalade pale Lisbon, Ureno. Dortmund itaongozwa na kocha wao mpya Niko Kovac kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Vibibi vizee vya Turin, Juventus watakipiga dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi katika uwanja wa Allianz nchini Italia. Mchezo mkubwa wa siku utakuwa pale Etihad Stadium nchini Uingereza, ambapo Manchester City watakuwa nyumbani kuumana na Real Madrid kutoka Uhispania. Mechi hii inatazamiwa kuwa na ushindani mkubwa, kwani imekuwa mechi iliyojirudia sana katika miaka ya karibuni. Mechi za mkondo wa pili zitachezwa wiki ijayo tarehe 19 Februari. Na kwenye raga, chama cha raga New Zealand NZR kimeanzisha hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Ineos kwa madai ya kukiuka mkataba, ikiwa kampuni hiyo ya Kiingereza inayojihusisha na utengenezaji wa kemikali imejiondoa miaka mitatu mapema kwenye mkataba wake wa udhamini. Mnamo 2021, Ineos ambayo inaongozwa na mmiliki mwenza wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe ilikubali kuwa mshirika wa NZR kuanzia 2022 hadi 2027. Mkataba huo ulijumuisha Ineos kujitangaza kwenye sehemu ya nyuma ya kaptula na mbele ya jezi ya mazoezi kwa timu za taifa, ikiwemo timu ya taifa ya wanaume maarufu kama All Blacks na timu ya wanawake maarufu kama Black Ferns, ambao wote wameshawahi kuwa mabingwa wa dunia mara kadhaa. Katika taarifa iliyotolewa mchana wa leo, NZR ilisema Ineos imeshindwa kulipa awamu ya kwanza ya kiasi cha udhamini kwa mwaka 2025 na hali hiyo imethibitisha kuvunjika kwa makubaliano yetu ya miaka 6. NZR inafuatilia kikamilifu fursa mpya za kibiashara kwa ajili ya timu zake, lakini kwa wakati huu shtaka dhidi ya Ineos liko mahakamani. Salum Pelembo, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Naam, asante sana Salum Pelembo kwa habari hizo za kimataifa za kimichezo ambazo umetukusanyia kwa siku ya leo. Mwalimu wangu mmoja katika shule ya msingi Nkunge aliwahi Iramba huko, aliwahi kuniambia kwamba hakuna chombo kivivu kama sahani, kinawekwa mezani, kikimaliza kazi kidogo tu kinaenda kinaoshwa, kinatengwa. Sasa Emmanuel Mwakapotela hajawahi kubadilisha mkono kushoto kuwa wa kulia akizunguka zunguka. Naam, sina la ziada katika habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Atakuja hapa Emmanuel Mwakapotela kwa ajili ya kuhitimisha habari kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Said Makala.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeitaka serikali kutatua haraka mgogoro wa makusanyo ya mapato uliopo kati ya wakala wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka DART na mtoa huduma wa mabasi hayo UDART ambao unazorotesha utoaji huduma. Wanamgambo wenye silaha wamewaua zaidi ya raia 33 na kujeruhi wengine kadhaa katika shambulio lililotokea usiku wa Jumatatu katika baadhi ya vijiji vya jimbo la Ituri Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, timu ya Simba ya Dar es Salaam imerejea katika kilele cha ligi ya soka Tanzania bara baada ya kuitandika bila huruma timu ya maafande wa Tanzania Prison ndani ya dimba la KMC Complex.
Naam, uliungana na mwanamichezo Said Makala katika upande wa habari za michezo na burudani. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia makata ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Kwa niaba ya msomaji wa habari za biashara na uchumi Salma Shabani, katika upande wa habari za michezo na burudani Said Makala, katika upande wa lugha alama ni Tito Makombe, mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushamnyonga tayari. Hii nayo ni tafakari. Kwaheri.